Basi kama hujasubscribe channel hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapa. Niwaleteni masomo haya au vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Kila siku tunapata masomo na elimu nyingi. Na leo moja kwa moja nagusia masuala ya biashara. Biashara, mtazamaji au msikilizaji, unapofanya biashara yako au unapofanya kazi, lazima katika biashara kuwe na mwingiliano wa mashindano katika kazi yoyote unayoifanya. Sasa kama unataka biashara yako iende vizuri au ikue vizuri, lazima namba moja utengeneze mazingira ya wateja pia, lakini pia uwe na dawa za mvuto za kuita wateja wakakubali. Unaweza ukawa una maongezi mazuri lakini wateja anakuja anapiga story anaondoka bila kununua chochote. Lakini ukiwa na mvuto katika biashara, hata kama ungekuwa na maongezi si mazuri au una maongezi mazuri sana kwa wateja wako, ungepata wateja wengi wangemiminika katika biashara yako unayoifanya. Hata kama ni biashara ndogo, biashara yoyote ndogo ikuwe, lazima ujitahidi, kwa sababu unawapa vitu vya siri vya namna hii kwa ajili ya kuwasaidia. Huwezi fanya biashara ikatoka bila kujitengeneza wewe. Unajitengeneza vipi? Unajitengeneza kwa njia ya dawa na njia ya maombi. Maombi peke yake bila kujishughulikia mwili wako haviwezi vikajibu vizuri. Ukitaka mambo maombi yako yaende vizuri, wewe ukiwa msafi mwili wako, alafu na maombi yako katika ile dawa unayoifanya au katika dua zile unazozifanya, mambo yanakuwa ni mazuri mpaka watu wanashangaa. Hiyo ni elimu nimekupatia kidogo. Sasa naunganisha moja kwa moja. Sasa leo mbele yetu utaona kuna baadhi ya vitu kama haya. Ni maneno ya baraka, pia unaweza ukaandika namba kama hizi. Zinafanya kazi gani? Unaweka katika biashara yako au unakuwa nayo katika mfuko wako. Pia hizo inasaidia masuala yako ya riziki. Unaweza ukachora namna hiyo na zafarani yako vizuri, alafu ukafunga mlangoni, au ukawe unainuishia na udi au ubani, unakuwa unapitisha hapo, unasemea unavyotaka. Pia unaweza ukaitumia ukaweka mfukoni ikakusaidia katika mambo mbalimbali. Pia zipo nyingi za masuala ya ndoto, kuota ndoto za kweli, kuwa na mambo ya maono, mtu wako amepotea unataka ujue ameenda wapi, zipo. Za kupata siri mbalimbali za kimajini zipo, za kunywa kama hizo unatengenezewa namna hii kwa wale wanataka majini majini katika mili yao au vichwani au wapi, basi wanakuwa na kunywa kila siku. Zipo za kunawia uso ili uwe na mvuto kwa watu, ili upendo na watu, ili mara kama una malowani wako wakae vizuri, basi zipo za namna hiyo. Pia hii haka ni kamti, hii ni dawa pia. Dawa hii najua wengi mtakuwa mnaijua. Dawa hii ni nzuri sana katika masuala ya mapenzi. Unaikata, unapandua kidogo kwa juu yake, alafu unamtilia kwenye chakula, unakuwa unampikia, unampa yule unayemtaka ale kile chakula. Sasa talasimu ninazo nyingi kwa wale wanataka, unaweza wakanifuata kwa WhatsApp pale, nikawapatia za bahati, za mvuto, za biashara, za kazi mbalimbali, za kufurahiwa, za kupata muonekano mbele za watu, za kuongelea, mbalimbali nyingi sana. Hii dawa yake inafanya kazi ya namna hiyo. Unabandua magamba yake vizuri, unatumia kumwekea mtu katika chakula, atakupenda na atakufurahia. Pia unaweza ukatumia mti huu kutibu miguu, kakata vizuri, alafu ni mgumu kukauka. Sasa ujiulize, mti huu ni mgumu siku zote huko vile vile. Yaani hata ukiuotesha unaota tu. Huu mti una siri nyingi sana na mambo makubwa sana, kwa nini hauoti? Na maana hata ukiutengenezea katika masuala yako ya biashara utakubali sana, au katika masuala ya kazi. Basi inafanya kazi za namna hiyo. Pia jitahidini kwa mnafanya maombi, ukitaka maombi yako yanakuwa mazuri, unanunua udi au unatafuta mshumaa kama ya rangi fulani huwezi pata, chukua hata mweupe. Huo unafanya maombi yako asubuhi unapoamka. Fanya maombi yako ukiwa umewasha udi na mshumaa, omba katika huo mshumaa, alafu unautazama, unauangalia, unasomea maneno yako au dua yako. Itakufanya maajabu makubwa sana na mambo yatakuwa ni mazuri kama ninavyokuwa ninawaelezeni ndugu yangu. Pia kwa wale wanataka kufukuza mashetani, unachukua kitunguu kama hichi hapa, unakikatakata vizuri, magamba yake vizuri, unatoa vizuri. Ukishamaliza Unatafuta mti unaitwa malumbalumba, unachanganya vizuri, unakataka vizuri. Unatafuta hata tumbaku unachanganyia hivyo vitu vizuri. Unatafuta majani ya ndimu unakatakata unachanganya. Majani ya mwembe unakatakata unachanganya. Majani ya mzambarau unakatakata unachanganya. Majani ya mkaratusi unakatakata unachanganya. Majani ya mbaazi unakatakata unachanganya. Majani ya mkuyu unakatakata unachanganya. Unanielewa vizuri? Halafu ukishachanganya unatafuta mavi Mavi ya punda unachanganya humo, sawa sawa. Na pia ukichanganya vitu hivyo, mavi ya punda, ukachanganya vitu hivyo vizuri pamoja, ukachukua na mgagani majani yake ukachanganya pamoja, sawa sawa. Alafu vitu hivyo ukaanza kumvusha mtu mwenye majini, inasaidia sana kuyafukuza pia. Na pia unaweza ukayafukuza katika nyumba hiyo unakolala usiku, kama unaota ndoto za kutishatisha, unakimbizwa, unafanywa nini, chukua ubani mashtaka vizuri, ule ubani mashtaka mwagia katika kitanda chako unalala, wenye majini mabo unalala pale. Au kitunguu tunguu hicho ukachukua ukaweka chini ya mtoni ukafunga vizuri pale unapolala, inasaidia pia kufukuza vitu vya namna hiyo. Sasa sikiliza, pia hichi kibiriti unachokiona kina siri nyingi sana. Vijiti vyake ni dawa, unaweza ukachanja una maumivu, ukakata unga wake ukatwanga, ukachanja katika sehemu. Pia unaweza ukampigia balaa mtu aliyekukosea, mtu amekufanyia kitu kibaya, unachukua hivyo baadhi ya vibiriti, unafunga vizuri majina yake, unaandika katika karatasi vizuri, unafunga vizuri, unanuia unavyotaka, unaipeleka chooni kwa manuizi unavyotaka. Ina siri nyingi, lakini hiyo sitawafundisha sana, maana mnaweza mkafanyia watu mambo ambayo si mazuri. Hao ni kwa leo. Basi ukiwa na tatizo, namba zangu unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu, ukapiga alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428. Unaweza ukanipata kwa namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 745 34 6999. Inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo. Shukrani sana.